Mfumo huu wa Sema na Rais Mwinyi umefika katika kijiji cha Kambini, jambo ambalo halikutarajiwa. Tulikuwa tunasikia tu Sema na Rais Mwinyi, Sema na Rais Mwinyi, Sema na Rais Mwinyi. Otherwise mtu siku nyingine kafika kapiga hatua kubwa sana, basi anaona kwenye TV.
Tunashukuru, narahisisha mambo mengi kwa sababu watu walikuwa na mambo yao, lakini walikuwa hawapati pa kuyapeleka.
Na ilikuwa natafuta wapi nipate na wapi nitapata kuongea na rais, lakini kwa kweli kwa leo nimepata bila kufikiria, bila kutarajia.
Utatunufaisha kwa sababu au tunanufaika. Tulikuwa hata shule ni kidogo tumejengewa, tulikuwa maji hatuna, tumepata. Wanafunzi walikuwa shule hawakai kwa kukosa nini? Maji. Lakini saizi wanafunzi wanalala bila tatizo, maji wanapata.
Nimepata nguvu kufika nyinyi kuweza kumfuatilia mzazi wangu changamoto yake alionayo.
Nitajitahidi niwafahamishe na wenzangu ili tufikie malengo yanayotakiwa.
Swala lolote kulizungumza wawe na uhakika nalo, kwa sababu sipendi kutoa changamoto ambazo kuwa ni za kirafiki tu.
Watoe changamoto ambayo ina uhakika na inakubalika na ina ushahidi, sababu wasitoe waona wasende kwa njia ya ubinafsi.
Habari za wakati huu, karibu katika kipindi kizuri, kipindi bora, kipindi maalum cha Sema na Rais Mwinyi. Kipindi hiki kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Naitwa Ishra Sifuali, nikukaribishe uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Wiki hii kitengo cha Sema na Rais kimefika kisiwani Pemba kwa lengo la kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mfumo wa Sema na Rais katika shehia mbalimbali huko mkoa wa Kaskazini Pemba. Na hapa tuwasikilize wananchi hao mara baada ya kupatiwa elimu hiyo.
Nashukuru leo tumekutana na wajumbe ambao wametoka katika shehia, wamekuja katika shehia ya Kizimbani na kutupa elimu ya kuweza kuongea na rais na kujua kutuma maoni yetu au matatizo yetu ambapo tulikuwa tunayo tutumie kwa njia gani. Kwa hiyo tumeshukuru elimu waliotupa imetunufaisha, kwa sababu tulikuwa wengi hatujui kutuma maoni yetu ili kuweza kuongea na rais. Kwa hiyo leo tumepata elimu hii, tunaweza kusema sasa hivi maoni yetu tutapeleka wapi na tutajua muda gani tunaweza kuyapata. Lakini pia tunashukuru, ilikuwa tujui kama mfumo huu ambao unaweza kutumia kwa simu ya aina simu kubwa au simu ndogo. Kwa hiyo tumepata elimu hii, pia tunaweza kutumia mfumo huu kwa simu kubwa, simu ndogo kupeleka maoni yetu kwa Sema na Rais.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tuwashukuru kwa mfumo huu wa Sema na Rais uliotuwekea, kwa sababu wengine tulikuwa tuna malalamiko yetu mengi sana na yantukwaza hasa katika vifua yantubana. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwa upande wangu nashukuru kwa kupata angalau namba za simu, kusomeshwa hapa na nikafahamu na nikaelewa, na kipeperushi ninapewa, kwa kweli nakielewa vizuri. Kama nikitaka nionane na wewe au niongee na wewe naweza kuongea kirahisi kabisa sasa hivi. Na ilikuwa natafuta wapi nipate na wapi nitapata kuongea na rais, lakini kwa kweli kwa leo nimepata bila kufikiria, bila kutarajia.
Baada ya kujua huu mfumo, tunashukuru, unarahisisha mambo mengi kwa sababu watu walikuwa na mambo yao, lakini walikuwa hawapati pa kuyapeleka, lakini sasa hizi tunashukuru wanapata pa kuyapeleka na anatatuliwa vizuri. Alhamdulillah, tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Mimi kama mimi nimejifunza vizuri sana kupata elimu hii, kwa sababu sio wengine tulioko vijijini hatuna maoni, hatuna muono kama huu wa kufika mbali kuona, kusema na rais. Lakini tunakushukuru rais wetu, Mungu akubariki sana.
Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa dhamira zake njema kabisa na hasa alipofikiria kuanzisha mfumo huu wa Sema na Rais Mwinyi. Hii ni kutokana na kuwa ana imani kubwa sana na wananchi wa Zanzibar, kwa sababu hapo mwanzo tulizoea kwamba ilikuwa ni ngumu sana kwa wananchi wa kawaida, wananchi wa chini kufikisha maoni ama changamoto zao katika sehemu ama ngazi za juu. Walikuwa mara nyingi wanakwenda kwa sheha, mara nyingi mtu kafika taasisi kubwa anafika pengine kwa waziri, lakini leo tunaona kwamba mtu anafanya mawasiliano ya moja kwa moja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Hili limetusaidia sana hasa watu wa chini. Lakini kwa hatua nyingine Ukiachilia mbali watu wa chini, kuna miji na vijijini. Hatua kubwa hii leo tunaona kwamba mfumo huu wa Sema na Rais Mwinyi umefika katika kijiji cha Kambini, jambo ambalo halikutarajiwa. Tulikuwa tunasikia tu Sema na Rais Mwinyi, Sema na Rais Mwinyi, Sema na Rais Mwinyi. Otherwise mtu siku nyingine kafika kapiga hatua kubwa sana, basi anaona kwenye TV.
Tumefaidika sana na elimu ambayo imetolewa na Ofisi ya Rais Ikulu juu ya Sema na Rais. Taaluma hii itatusaidia sana katika maisha yetu yote, kwa sababu kulikuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa tunashindwa kuziwasilisha moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais, lakini baada ya kuja mfumo huu basi tumepata nafasi wa kuwasilisha changamoto zetu na zinafanyiwa ufumbuzi. Kabla ya mfumo huu ilikuwa wananchi wapate fursa ya kuwasilisha changamoto zao, na ambapo ilikuwa wanawasilisha ilikuwa hazifanyiwi kazi, lakini kwa sasa baada ya kuja mfumo huu basi kila changamoto ambayo inawasilishwa inafanyiwa kazi na ipatiwa ufumbuzi.
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi kwa kuweza kutuimarisha Zanzibar katika mifumo tofauti na sehemu tofauti, na pia kwa kuweza kuleta huu mfumo wa Sema na Rais kwa kuweza kupeleka malalamiko yetu kwake, kwa sababu yeye naamini kwamba ni rais mwaminifu, mkweli na mchapakazi na anayejali wananchi wake. Kwa hilo nimpongeze sana. Na nadhani amefanya haya kwa sababu ya kuondoa unyanyasaji, udhalilishaji na baadhi ya matukio ambayo kuwa yanatokea, na hapo awali yalikuwa pengine mtu hajui apeleke wapi, kwa sababu ilivyozoeleka ni kwamba malalamiko kwa rais yanafikia wale ambao kuwa wanafuatana na rais tu, lakini kumbe ni kinyume na ilivyo sasa, kwa sababu muda wote tupo naye na muda wote nakusikiliza, hata kama ni kwa mfumo, lakini tuna imani kwamba linamfikia moja kwa moja, kwa sababu tumeamini na wajumbe ambao kwa wamekuja kulielezea hili wameonesha wazi maelezo yao, hawakutubana, hawakutuficha, na wameonesha moja kwa moja mfumo moja kwa moja kwa kutoa mfano wa kuongea naye.
Lakini leo tunaona kwamba mfumo huu umefika Kambini na kwa bahati umewafikia wale walengwa, hasa watu wa chini. Kwa hiyo pamoja na pongezi hizo, mfumo huu kwa vile leo umetufikia, mafunzo haya ingawa ni ya muda mfupi sana, lakini yalikuwa ni mafunzo ambayo yamemaliza kila kitu, yamekamilisha lengo la wawezeshaji, na hisi kwa wao moja kwa moja wamefikia lile lengo ambalo kwa wamelikusudia kwa hapa Kambini na sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais aendelee kulisimamia hili, aendelee kuchapa kazi, aendelee kusimamia na kufuatilia maoni, changamoto za wananchi wake wa Zanzibar. Ndio pale ambapo kwa tunasema kwamba bado tuna imani kubwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, hasa ukizingatia kwa kasi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa.
Hiyo zamani tulikuwa tukiteseka sana, tulikuwa hatujui mwelekeo tuelekee wapi, lakini Mwenyezi Mungu kwa kila siku ana panga lake, na Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa, ndiye aliyetuleta duniani vyote binadamu na vitu vyote vilivyo duniani. Kwa hivyo huu mfumo Mwenyezi Mungu aliwajalia na rais wetu akatuongoza, utatunufaisha kwa sababu au tunanufaika. Tulikuwa hata shule ni kidogo tumejengewa, tulikuwa maji hatuna tumepata. Wanafunzi walikuwa shule hawakai kwa kukosa nini? Maji. Lakini saizi wanafunzi wanalala bila tatizo, maji wanapata.
Kwanza niseme nitoe shukurani kutokana na mfumo huu ambao kwamba Rais ameuanzisha. Kwanza hii tuseme ni shukurani kubwa, na tukiangalia kwamba Rais ana nia kuwa karibu na wananchi wake. Lakini pamoja na hii taasisi ambayo kwamba ilitufikia, pia na wao tuwape shukurani kuweza kuacha kazi zao, ingawa ni majukumu yao wenyewe, lakini pia inataka moyo kutokana na haya kuweza kutufuatilia mpaka kwenye vijiji kama hivi ambapo kama mmefika. Na matarajio yetu, mfumo huu unaweza kutusaidia wengi tu, lakini kwa leo kupata angalau vipeperushi, basi huenda vikatusaidia pale ambapo kwamba matatizo yanajitokeza kwetu sisi pamoja na jamii kwa jumla.
Kwanza nitoe shukurani zangu kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mfumo huu wa Sema na Rais, kwani tunajua sasa hivi njia gani tupitie ili kupeleka malalamiko yetu kwa Mheshimiwa Rais, kutusaidia katika matatizo yetu ambayo kwa tunakabiliana nayo katika jamii zetu. Kwa maana hiyo nimejifunza na nilichokipata nitajitahidi niwafahamishe na wenzangu ili tufikie malengo yanayotakiwa.
Mimi nina mzazi wangu pia ilikuwa ana changamoto, lakini leo hii nimepata nguvu kufika nyinyi kuweza kumfuatilia mzazi wangu changamoto yake alionayo. Nimepata vifurushi vile pale mlivyotupa, mmetuachia namba. Kwa hiyo mimi niko tayari kufuata maelekezo yote mliotupa ili kupeleka changamoto iliyomkabili mzazi wangu.
Tunamshukuru Rais kuweza kutoa fursa kama hii na kuweza kutuletea wajumbe kama hawa, kutufahamisha namna ya kuweza kuongea shida zetu, changamoto ambazo zimetukabili. Na tunashukuru kwamba ujumbe umefika na elimu tumeipata kikamilifu, na tunatamaa kwamba tunaweza kufarijika katika zoezi hili kwa kuweza kuwasilisha yale matatizo ambayo kuwa yametukabili. Ama sisi cha kumwambia ni kuleta shukurani zetu, vile vile kumtakia dua kwa Mwenyezi Mungu ampe uoni zaidi, kwa sababu hichi ni kitu ambacho ni adimu kuweza kukifikiria mpaka kuwa tamko lake liweze kufikia kwa wanyonge walio chini. Lakini kwa kuleta kitengo kama hichi na kuwaleta wajumbe kuweza kutuelimisha namna ya kuweza kuwasilisha changamoto zetu kwake, basi sisi tunampa pongezi na tunamwambia asante.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndiyo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49, na kitengo cha Sema na Rais kitakuja na utatuzi wa changamoto zako. Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa tukawasikilize masheha wa shehia waliopata fursa ya kupatiwa elimu ya mfumo wa Sema na Rais katika shehia zao.
Nashukuru Mungu kwamba watu wangu wameupokea kwa mikono miwili, na mimi mwenyewe ninasema kwamba asante Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutambua namna gani ya kuwasaidia wananchi wake. Yaani mambo mengine si lazima tu kwamba mtu umsaidie pesa au umsaidie mchele, lakini wazo la kumfanya kwamba shida yake itatatuka kiurahisi, mi nasema Dr. Mwinyi ameuramba. Kwa hivyo ninasema kwamba suala hili ni zuri na tumelipokea ndani ya shehia, na pamoja na mfumo huu pia ni kutusaidia na sisi wafuasi wake tulioko chini ambao kwamba tunafanya kazi kwa ajili ya kumsaidia yeye kwa ajili ya kuondoa matatizo ya wananchi wetu.
Kwa hivyo napata kusema wananchi kwa kweli wamefarajika na bado elimu tutazidi kuiongezea. Mimi mwenyewe wakati nishapata taaluma, walokuwa hawakubahatika nitajaribu kuweka vikao na niwape ile elimu na misingi yake, ili mtu akisema ile swala kwa kweli afahamike na awe muwazi. Kubwa nalomba wananchi tu swala lote kulizungumza wawe na uhakika nalo, Kwa sababu sipendi kutoa changamoto ambazo kuwa ni za kirafiki tu. Utoe changamoto ambazo zikifuatiliwa zionekane ziko hai. Hilo ndio moja katika agizo langu nitakalo kuweza kuambia wananchi wa shehe yangu wa Makangale ambao kwa wengine hawapo hapa. Kwa hiyo tuseme huu mfumo kwa kweli umetuamsha na umetuelimisha na tumeupokea kwa mikono miwili, na tuna imani kwamba utatusaidia au unatusaidia zaidi tofauti na tulikokuwa nyuma zamani. Kwa nasaha zangu kwa wananchi ambao wanatumia mfumo ikiwamo shehia Makangale, naomba mtu asifanye jambo kwa utashi wake. Akitoa jambo atoe ni sahihi na lenye uelewa na likifuatiliwa lionekane, isiwe tu tuhuma aliyokuwa akaisikia akaitoa. Awe yeye mwenyewe karidhika na amelijua ushahidi wake, ndio tayari atume, kwa sababu mfumo nina imani kwamba unafuatiliwa, ndio ikawa ni mfumo sahihi.
Kwanza mimi nishukuru tu kupata ugeni huu wa kutoa taaluma katika shehia yangu. Kwa kumbukumbu zangu mimi ni mara ya kwanza kufika wataalamu wanaohusika na masuala haya kuja kutoa elimu. Sasa kwanza nishukuru kwamba watu wamepata hii elimu. Imani yangu ni kwamba na hawa waliopata watawapa wenzao elimu. Mimi nawapa ushauri ni kwamba wasikurupuke tu, ni kwamba watoe changamoto ambayo ina uhakika na inakubalika na ina ushahidi. Sababu wasitoe waona wasende kwa njia ya ubinafsi, uende kwa changamoto hasa za kijamii, labda hapa maji hatuna, hapa labda umeme haujafika, uende kwenye changamoto kama hizo ambazo zinaungana na jamii kwa maslahi ya watu wote. Maana wasione kwamba labda ndio fursa imetoka hii tena, mtu ajichukulia kwamba mimi sina hivi sina hivi, niende kusema rais. Kwa kweli itakuwa kama hatukuelewa. Kwa hivyo ningewanasihi wananchi kwamba wapeleke changamoto zao ambazo zitajumuisha jamii yote kwa ujumla. Asante sana.
Mtazamaji, sasa ni ule wakati wa SNR mitandaoni. Ili kujua mengi na kipi kilichojiri ndani ya wiki hii, tunaanza na SMS yake. Anasema, naitwa Salum Mziwanda Ngwali. Kiukweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kila alotufanyia kwa kila rika. Ikiwa ni mfanyakazi basi kamwezesha, ikiwa kijana basi kamwezesha, na ikiwa mvuvi wa mwani au mkulima wa mwani pia kamwezesha. Lakini pia anasema wengine wengineo, masoko ni ya kisasa, barabara ya kupendeza, hata mashule na hospitali pamoja na huduma zote ni za kupendeza. Kiukweli anastahili zaidi, kwani ametulipa fadhila nzuri sana. Hakika ni kweli yajayo yametimia, na sisi tunasadikisha hili. Big up sana Mr. President, hakika mitano tena. SMS nyingine anasema, asalamu alaikum, naitwa Rashid Mohamed Ali, naishi Mpendae kwa binti Hamrani, wilaya ya Mjini Magharibi, Zanzibar. Anasema kwanza natoa shukrani zangu kwa serikali ya awamu ya 8, nampongeza Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi yake kubwa ya kuhudumia wananchi wake kwa mashule, mahospitali, majengo mbalimbali. Tunaenda na SMS nyingine, anasema asalamu alaikum, naitwa Hamadi Yusuf Hamadi, mwananchi wa jimbo la Ole Pemba. Tunampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa kutujengea majengo ya shule ya kisasa ya ghorofa. Hii itatuondolea kero ya uhaba wa madarasa na vitendea kazi katika skuli yetu, na itakuwa chachu na hamasa kwa matumizi ya kufanya vizuri katika masomo. Pia watasoma kwenye mazingira mazuri na yenye utulivu. Tunapata kuona kwa sasa ya kwamba kila wilaya na kila mkoa kuna skuli za kisasa ambazo ni za ghorofa, ili ya kwamba wanafunzi wanaingia mara mbili au wanafunzi wamekuwa kwenye darasa moja wanasoma wanafunzi 100. Sasa hivi imeondoka. Kwa sasa wanafunzi ndani ya darasa wanasoma wanafunzi wanafika 40, wanafika wanafunzi 30. Lakini pia tunapata kuona kuna skuli ambazo tayari zimejengwa kwa watu wenye ulemavu. Ipo kule Jendele kwa upande wa Unguja. Pia ni fursa nzuri ambayo Dr. Mwinyi ameifanya kwa wananchi wake, na haya yote aliahidi na sasa anatekeleza. Tunakwenda katika SMS nyingine, anasema asalamu alaikum, naitwa Hamadi Ali Hamadi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi kwa kutekeleza ahadi yake kwa mfumo wa Sema na Rais, na hongera kwa kitengo cha SNR kufika katika shehia yetu ya Kambini Pemba kuja kutoa elimu ya mfumo. Hakika tumefarajika sana na uwepo wa kitengo hiki.
Tunapata kuona sasa hivi kuna baadhi ya wananchi wamekuwa hawana uwezo wa kumfikia Mheshimiwa Rais, isipokuwa kupitia kitengo hichi cha SNR ama mfumo huu wa SNR, wananchi wamekuwa wakituma malalamiko yao, lakini hii yote pia ni sawa sawa na kumfikia Mheshimiwa Rais. Tunakwenda na SMS yetu nyingine, anasema naitwa Brian Peter, ni mkazi wa Tanzania Bara. Tunapenda sana ndugu zetu wakimfurahia rais wao kama sisi. Hongera marais wote na hongereni watendaji wa SNR. Mungu awape maisha marefu. Mtazamaji, unaweza kutuma ujumbe wako kupitia nambari za WhatsApp zinazoonekana mbele ya runinga yako, na ujumbe wako utasomwa kupitia kipindi hiki.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Shukran wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar kwa kutuwezesha kipindi hiki cha Sema na Rais Mwinyi. Lakini pia unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49. Naitwa Ishra Sifuali. Alamsiki.
Mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ni mzuri na nawaomba wananchi ambao wako.
Yaani nimefurahi sana Mheshimiwa Rais alivyotupa nafasi.
Alhamdulillah, kaniitikia, kumbe hii ni programu ambayo ina maslahi.
Mheshimiwa wangu Rais akanifanyia maarifa, Mungu ampe kila lenye heri naye.
Nashukuru sana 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 tena sana.
Rais hasemi uongo kwa sababu alisema toka hapo mwanzo.
Rais wetu Dkt. Mwinyi amefanya kazi nzuri, asante sana Dokta. Tumshukuru tu kiukweli, maua yake apewe.